Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ametupa majira mengine tuweze kuwapo nyumbani mwake na madhabahuni pake, na tunaendelea kutafakari neno lenye kichwa cha habari kujenga, kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa. Kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo tumesema tena na tena na tena, somo hili tunalenga kuona namna ambavyo kanisa tunafanya huduma. Biblia inasema, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Yuda, Samaria, hata mwisho wa nchi. Lakini pia nasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye kuwa mataifa kuwa wanafunzi. Sehemu nyingine anasema mkatangaze injili kwa kila kiumbe. Bwana asifiwe. Kama tutajipima ufanisi wetu na ufikivu, reaching, tutagundua kwamba miaka 2000 na zaidi kidogo baada ya Yesu kutuachia jukumu, bado hatujafika mahali sana. Bwana asifiwe. Yaani tukitazama watu ambao hawajafikiwa au makundi ambayo hayajafikiwa ni makubwa zaidi. Nilikueleza kwamba siku za karibuni tu kwenye mwaka 2010 nilipopitia takwimu za wakati ule ndani ya Tanzania, kabila ya Wasukuma 30% ilikuwa haijafikiwa na Injili. By then walikuwa milioni 6. Kwa hiyo milioni 2 hawajafikiwa, yani hawajasikia. Kutokufikiwa maana hawajasikia, sio wameokoka, hawajasikia. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kulingana na takwimu za taasisi moja inajiita The Joshua Project. Ni taasisi ya kiulimwengu na kazi yake ni kukusanya takwimu kuhusu Ukristo duniani, mambo mbalimbali yanayohusu Ukristo duniani. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba bado kazi iko kubwa mbele yetu, na tunapoendelea, kwa hiyo tutazame kwamba lengo letu la kutafakari hapa ni ili Mungu atuwezeshe tupange, tuone namna ambavyo tutawafikia wale ambao hawajafikiwa. Jana tuliendelea kutazama mambo ambayo ni ya kisosiolojia au tabia au sifa za kisosiolojia za makundi ya kizushi au imani za kizushi, sociological factors au sociological cults, sociological characteristics of cult groups. Tuliona maeneo kadhaa, tuliona moja, utaona viongozi wao, nyingine tukaona muundo, utauona tu utakuonyesha kwamba hapa pana changamoto, kwa sababu muundo wa uongozi ni uongozi wa mtu mmoja. Lakini tukaona eneo la mawazo, mind control au thought control, na tukaishia kutazama eneo la mahusiano. Eneo la mahusiano, Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mahusiano katika makundi haya yanakuwaje? Mahusiano katika makundi haya ni mahusiano ya kikandamizaji. Kuna vitisho, mtu haruhusiwi kusema, na kimsingi Waumini wa makundi haya au members huwa hawana uhuru. Bwana asifiwe. Biblia inasema alipo Roho kuna uhuru. Lakini huyu ni roho gani? Maana juzi pia tumeona injili nyingine, Yesu mwingine na roho nyingine. Kwa hiyo kama ni hii roho nyingine, uwe na hakika hii alipo roho kuna uhuru haiapply. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni cohesion, yani mahusiano ni mahusiano ya kutishana, kukandamizana. Ukifanya jambo dogo, of course ni utaratibu katika dini nyingi, hata kwenye au katika imani nyingi, hata kwenye Ukristo. Bwana asifiwe, kwamba uasi au uasi hutengwa, lakini Biblia ina utaratibu. Bwana asifiwe. Anasema ndugu yako akikosa mwite wewe peke yako, akikukatalia nenda na watu wawili au watatu pamoja nawe ukaseme nao kwa upendo. Akikatalia mpeleke kwa wazee. Akikataa nasema mhesabuni kama mataifa, yani kama sio muumini tena. Kwa hiyo unaona kuna stages za kuwatoa. Bwana asifiwe. Na lengo la kwenye Ukristo kumtenga Mkristo, Biblia inasema ni ili jina la Bwana lisitukanwe. Yaani tusije wote tukajiita sisi ni wa nini, wa CCT, sawa? Lakini mambo yetu mwenzetu yanasema kumbe wa CCT ndivyo walivyo. Kwa hiyo ndio lengo la kwenye Ukristo. Na ndio maana kwanza wanakutafuta kwanza. Bwana asifiwe. Lakini kwenye makundi mengine ni kiamri. Yaani unakuwa umeasi na unatengwa. Na dini nyingine sio tu unatengwa, unauawa. Bwana asifiwe. Unauawa kabisa. Kwa hiyo jana tuliona moja ya maandiko, tulishia kwenye moja ya maandiko ile wa Korintho wa kwanza 14:29. Na manabii wanene wawili au watatu na wengine wapambanue. Bwana asifiwe. Na manabii wanene wawili au watatu na wengine wapambanue. Bwana asifiwe. Lakini kuna pia Matendo ya Mitume 17:11. Matendo ya Mitume 17:11. Biblia inasema watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa waliipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Alafu sura ya pili mstari wa kwanza mpaka 47 anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwapo mahali pamoja. Tunalijua hili kwamba wanaongelea siku ambayo watu waliingia kwenye hekalu, ilikuwa siku ya Pentekoste na wakashukiwa na Roho Mtakatifu. Lakini tunaona pia kwenye Petro wa pili 2:1, Petro wa pili 2:1, Petro wa pili 2:1 inasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwapo walimu wa uongo, watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Lakini waliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo, watakaoingiza kwa werevu Uzushi wa kupoteza. Angalia huo uzushi unavyoingizwa, unaingizwa kwa werevu, na anasema ni uzushi wa kupoteza. Jana nilisema moja ya tabia za makundi au tabia za kizushi, cult, ina haiji ghafla. Bwana asifiwe. Inakuja taratibu taratibu sana na kwa werevu sana, kwa kiwango ambacho na wewe yani pale mwanzo hushtuki, kwa sababu unajua ukishtuka mapema unaondoka. Bwana asifiwe. Wataalamu wanasema ukitaka kumuua chura kwenye maji, we mweke kwenye chombo cha maji, alafu ongeza joto kidogo kidogo. Bwana asifiwe. Chura ana uwezo wa kubadilisha joto la mwili, na ndio maana anaweza kakaa kwenye maji huko yakiwa ya baridi sana. Kwa hiyo huwa ana huo uwezo. Of course miili ya wanyama wote iko hivyo, hata binadamu. Bwana asifiwe, si ndio mtaalamu wa afya? Bwana asifiwe. Miili yetu ina uwezo wa kujiadjust, si ndio? Body temperature ili ilingane na hiyo temperature ya nje. Sasa wanasema chura ukimweka kwenye maji ukaongeza joto lile taratibu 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 taratibu, leo kwenye joto naye anazidi kuongeza, ila leo limezidi. Kwa hiyo ukiendelea kuongeza, kumbuka anatumia energy, anatumia nguvu, anatumia nishati ili kurekebisha hilo joto lake. Na kwa sababu anatumia nishati pia ina mgharimu, ina drain energy. Kwa hiyo wakati ikifika lile joto ambalo hawezi kuhimili, anakuwa amechoka tayari, hawezi kuruka tena. Lakini mchukue mweke kwenye joto kama nyuzi 35 hivi 40. Yaani ukimweka tu anaruka. Bwana asifiwe. Sasa cult iko hivyo hivyo, unaongezewa joto taratibu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo umetulia na wewe unajiadjust, sema mtumishi hapa kakosea kidogo, ngoja, na wewe unarekebisha joto, unarekebisha joto. By the time unagundua hapa tumeingia cha kike, kutoka wakati mwingine hata kurudi kule uliko, maana na kwanza uliwananga, si ndio? Bwana asifiwe. Hawana Roho Mtakatifu, mtumishi wao mzinzi. Sasa unarudije? Bwana Yesu asifiwe. Unarudije? Ngoja nikomae hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni moja ya tabia za cult. Wanasema watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza. Lakini kitu kingine wanasema wakimkana hata Bwana aliyewanunua. Sasa hapa imezuka, imepita. Nakumbuka tulikotokea. Bwana asifiwe. Au tushapotea? Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalia, ingawa hatukutafsiri sana uheresi, sawa? Heres ni imani ya ndani, sawa? Tumo ndani ya CCT, tunatumia Biblia, tunafundisha Biblia, ila tumejiongezea viziada vyetu. Bwana asifiwe. Tumeongezea viziada vyetu. Hii inaitwa uheresi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni nje. Bwana asifiwe. Huwa tunaazimisha na sikukuu fulani, si ndio? Ya mtakatifu nani? Cuthbert Omari. Bwana Yesu asifiwe. Yaani iko na yenyewe kwenye kanisa, sikukuu ya mtakatifu Cuthbert Omari. Bwana asifiwe. Mtakatifu wa kanisa letu. Bwana asifiwe. Sasa natoa mfano tu. Bwana asifiwe, msininukuu. Kwa hiyo kuna viziada vyetu tumeviingiza. Haviko huko kwenye Biblia. Bwana asifiwe. Lakini viko, tunaviadhimisha, tuna nini, lakini pia maombi mengine ukitaka hela, kuna mtakatifu anaitwa Konstantini, huyu ana upako wa hela. Kwa hiyo mwenyewe naye ukitaka hela unaomba maombi ya, na kuna sala ya mtakatifu Bwana asifiwe, au Andrea. Bwana asifiwe. Sasa huu ni uheresi, sawa? Sasa uzushi ni imani inayopingana, yale mafundisho yanapingana na Ukristo na kadhalika. Hebu tusome kwa Kiingereza anasemaje kwenye hili andiko. But also in those days there arose false prophets among the people, just as there will be false teachers among yourselves, who will subtly and stealthily introduce heretical doctrines. Umesikia? Heretical doctrines, kwenye mabano destructive heresies, even denying and disowning the master who bought them, bringing upon themselves swift destruction. Kumbe kwenye Biblia ya Kiingereza kinachoongelewa hapa ni sio cult, ni heresy. Bwana asifiwe. Ile introducing, sawa? Subtly and stealthily introduce heretical doctrines au destructive heresies. Mafundisho ya kiheresi, heretical doctrines au uheresi wenye kuharibu. Sasa nilikuwa naongelea ile sehemu ya pili, hata sawa, even denying and disowning the master who bought them, hata kumkataa Bwana aliyewanunua. Sasa hii ni stage ya pili. Bwana asifiwe. Kwenye sehemu nyingine Biblia inaita hii ni apostasy, ukengeufu. Apostasy, yani ukifika mahala pa kumkataa Kristo, hii sasa imevuka level ya uheresi, imepanda cheo, imekuwa ni apostasy au ukengeufu. Yani hapa hakuna Ukristo tena. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naeleweka. Wale wengine bado wako kanisani, tena wanasali baba ya msala baba yetu kuliko unavyosali wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bado wanamwamini Yesu, lakini wana vya ziada ambavyo kidogo vinaleta shida. Bwana asifiwe. Hata baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika leo kanisani na tunaviita hizo huduma au hao watumishi tunawaita manabii wa uongo, kimsingi correctly, kwa usahihi, sio manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ni heretical. Sijui kanaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Anahubiri neno la Mungu, anaamini Biblia, anahubiri Yesu, isipokuwa akija kwenye mikazo, anayeponya sana sio Yesu, ni maji au chumvi. Bwana asifiwe. Haleluya. Au na kale kitu kingine, kuna keki. Bwana asifiwe. Yaani hivyo mafuta. Bwana asifiwe. Sasa ukiangalia kwenye Biblia hivi vitu vipo. Sijui kama, yani kama tunasoma Biblia, kama hutaki kutengeneza mafundisho yako, Bwana asifiwe, mafuta yapo, vitambaa vipo, miujiza ya kutumia vitu yapo, sawa. Lakini the key is lazima watu wamjue Kristo kama Mwokozi na wamjue Yesu kama mponyaji na sio hivi vitu. Bwana asifiwe. Sijui kama naeleweka eh? Bwana asifiwe. Lazima watu wamjue Mungu, wamjue Yesu kama mponyaji. Kama ni kutakaswa, anayetakaswa, anayetakasa ni Roho Mtakatifu na sio maji. Bwana asifiwe. Kama ni kuponya, anayeponya ni Yesu na sio mafuta. Lakini kuna neno Kiyunani linaitwa ispat. Ni kitu kinachotumika kutengeneza au kuegemeza imani. Sijui kama naeleweka eh? Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize tu, siku hapa leta mtoto wako abatize, alafu hawana maji. Si utaona kama amekutapeli fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ushajua ubatizo unaenda na Maji. Bwana asifiwe. Sasa tuko katikati ya jangwa na kubatizaje? Bwana asifiwe. Sinaweza nikachota mchanga kwa jina la Baba na Mwana na Roho. Mchanga, mchanga. Tuko katikati ya maji. Jana nilisema hapa, soma kwenye liturgia yako. Kuna ubatizo wa dharura kwenye liturgia, si ndio? Ambao ni Mkristo yeyote anaweza kubatiza. Sasa ndio mko jangwani, mambo yamekwenda vibaya, unaona kabisa huyu sasa atakufa. Bwana, unamkubali Yesu, basi ngoja. Ulikuwa unaitwa Fatuma, sasa utaitwa Mary. Maji hakuna. Kwanza mnakufa kwa kiu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini hapa pembeni? Mchanga. Kwa imani na ugeuza mchanga huu kuwa maji kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amengoja nikubatizo na mwagia, mambo yameenda. Hapa utasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo matumizi ya vitu kwa ajili ya kubeba utakaso yapo, lakini lazima ibaki kwa kila mtu kwenye kichwa chake kwamba kinachoponya sio kile kitu, anayeponya ni Yesu. Ni hivyo hivyo kwenye sakramenti, si ndio? Bwana asifiwe. Jamani, si wana hii mikate si wanatengeneza masista wapi pale sijui. Bwana asifiwe. Siku hizi na sisi tunatengeneza, tulitangaziwa kanisani, ndio Wama wanauza, kampuni yetu sijui ni shirika letu lile Wama, si ndio? Wanauza na divai, wanauza si vitu vilivyotengenezwa tu kama wewe unapo unavooka maandazi yako. Bwana asifiwe. By the way, mnajua Wayahudi hawakuwa wanakula wefa, mnajua? Ni mkate wa kawaida tu. Wale jamaa walikuwa kwenye mlo. Akachukua chapati akaanza kukatakata pale. Akachukua mkate, hajachukua wefa jamani. Bwana asifiwe. Na mikate yao hawakuwa wanachoma na mafuta. Ni ngano inawekwa kwenye mkaa, kwenye moto. Kwa hiyo akachukua mkate, akashukuru, akaubariki, akawapa wanafunzi akisema ilikuwa ni sehemu ya chakula. Vivyo hivyo akachukua divai, ilikuwa ni sehemu ya juisi pale mezani, lakini akavibariki kuvigeuza kuwa vitakatifu. Bwana asifiwe. Sijui kama naeleweka eh? Kwa hiyo yale wanayoyafanya manabii wa uongo ya tusiyachanganye na uheresi. Bwana asifiwe. Lakini visitutoe kwenye mafundisho ya Biblia ilichokisema. Shika, naeleweka eh? Mimi wanaogopa sana kuanza kutoa neno la kupinga kwenye kitu ambacho kiko kwenye Biblia. Naogopa sana. Bwana asifiwe. Maana amesema no, nini yodi moja ya Torati, na juzi tulisema na alaniwe, si ndio? Yeyote atakayebadilisha na alaniwe. Sasa Paulo tuliona ni Paulo anasema hivyo, Galatia 1:6-9. Yoyote na alaniwe. Sasa kitu kiko kwenye Biblia. Kwa sababu tu ninamjua John, hiki kitu anakitumia vibaya. Kwa hiyo picha iliyoko nje kwa watu ni kwamba hiki kitu ni utapeli au biashara. Ninataka nije nifanye uhariri wa Biblia, yani nifanye editing, nikitoe au nikiharamishe. Kiko kwenye Biblia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watakatifu wa Mungu? Haya, Bwana asifiwe. Mengine najua magumu, lakini kama tunataka tuende vizuri kwenye Biblia, yani tusiumbishwe na kinachoendelea nje. Tutakapoanza kutazama yale makanisa saba, kama mnakumbuka niligusia. Bwana asifiwe. Nashangaa mjaniuliza mbona hujafika huko. Kwenye kanisa la Efeso, onyo ambalo Yesu analipa kanisa la Efeso, anasema umeuacha upendo wako wa kwanza. Umeuacha upendo wako wa kwanza.
Wakristo wengi kwa sababu ya madanganyo, kwa sababu ya uheresi na uzushi, kuna upendo wa kwanza tumeuacha. Bwana asifiwe. Zamani ulikuwa huna shida ya kwenda kumhubiria jirani yako kwenye basi, ila kwa sababu kuna wahubiri wengi ambao ni matapeli, Bwana asifiwe, wanatumia mbinu hiyo hiyo ya kwako, wewe umeiacha. Umeuacha upendo wako wa kwanza. Sijui kanaeleweka. Yaani kilichokuwa kinasemwa pale ni practices, vitu ambavyo kanisa la Efeso vilikuwa likifanya kwanza. Uzushi, uheresi na ukengeufu ulipozidi, kanisa likaweka nguvu nyingi kwenye kupambana na wale watu. Kwa hiyo wakaacha kuhubiri Injili. Bwana asifiwe. Mkikutana hamuongelei, hamuombi sana. Bwana asifiwe. Mnaongea zaidi watoto wanavyotekwa siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaongeaga hivyo kwenye nani zetu zile tukikutana. Bwana asifiwe. Mnaongea zaidi ulioyasoma kwenye mitandao. Umeona ile ya Morogoro? Jamani, kambaka mtoto wake wa miezi 6. Umeona hiki? Umeona hiki? Mmekaa dakika, mmekutana kwa saa zima. Dakika 45 mlikuwa mnaongelea ukengeufu, sawa eh? Dakika 15 ndio za maombi. Bwana asifiwe. Yesu angekuja leo angekwambia kama alivyoliambia kanisa la Efeso, umeuacha upendo wako wa kwanza. You loved to pray. You no longer pray as you used to pray. Ulipenda kuomba, uombi tena kama ulivyokuwa unatamani kuomba. Ulikuwa unafunga, hufungi tena kama ulivyokuwa unafunga awali. Ulikuwa unashuhudia, ushuhudii tena kama ulivyokuwa unashuhudia awali. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati ambapo mambo haya yanakutoa kwenye nafasi na kusudi la Mungu na kumpenda Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumeangalia ile Petro wa kwanza, Petro wa pili, samahani, Yohana 4:1. Yohana 4:1. Samahani, waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Mstari wa pili. Katika hili mwamjua roho wa Mungu. Kila roho ikilio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwapo. Jana nilimalizia na mfano, nimetumia ile andiko. Bwana asifiwe. Ni andiko hili nililotumia. Yule binti alipokuwa anaomba, amelala kifudifudi hivi, anaomba na nena na nena na nena na nena. Tumemsubiri dakika 1, 2, 3, 4, 5, anaendelea kuomba. Nikasema roho wa nabii watii manabii. Kwanza walikuwako kadhaa. Sasa ratiba inatusubiri. Nikasema roho wa manabii watii manabii, wengine wakaacha, yeye akaendelea. Kamsubiri, anaendelea. Kwa hiyo nikajiuliza, hii ni roho gani? Maana mimi nataka nikatishe maombi, Bwana asifiwe. Lakini huyu ananena. Sasa je, ni roho wa Kristo anayenena ndani yake au ni roho nyingine? Nikamuuliza, wanenaje kuhusu Kristo? Kwambia nilimuuliza mfululizo wa maswali. Ukimuuliza anakaa kimya, anajibu. Anakaa kimya, anajibu. Anakaa kimya, anajibu. Nilipomaliza akaendelea kuomba. Bwana asifiwe. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni. This is the Christian approach.
Hii ndio namna ya Ukristo, namna sahihi, sawa sawa, namna sahihi ya Ukristo ya kuzijaribu roho. Ukiri wa hiyo roho iliyo ndani ya huyo mtu inasemaje? Kwamba zimetokana na Mungu. Katika hili mstari wa pili, mwajua roho. Katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Kwa maswali niliyokuwa nimemuuliza, nilikuwa ninauliza the deity of Christ, utambulisho, utu wa Kristo. Na hiki ndio tunachokikiri kule kwenye imani ya mitume. Wamwamini nani? Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili, hiyo yatokana na Mungu. Bwana asifiwe. Pepo hata siku moja, au mtu aliyekuwa possessed na pepo, humuulizia akakwambia hiki. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuamini anaamini, si ndio? Akasema Yakobo, mnamwamini Mungu, asema hata shetani naye anaamini tena kwa kutetemeka. We hata kutetemeka utetemeki. Bwana asifiwe. Shetani anaamini Mungu kwa kutetemeka kabisa. Lakini kuna vitu huwezi ukamuuliza. Yaani kama ni pepo, huwezi mtu ana pepo, huwezi ukamuuliza akakiri. Kwa sababu akishakiri kaokoka. Bwana asifiwe. Na pepo hawezi akaokoka. Haleluya. Kwa hiyo kuna mambo yako humu kwenye Biblia tumeandikiwa, tunafundishwa, lakini sijui kama hata tunaelewa, sijui hata tunajua maana yake. Bwana asifiwe. Tukikutana na situation, tukikutana na changamoto, tunazitatua vipi? Kwa sababu majibu tumepewa huku. Haleluya. Tunapomalizia, tulikuwa tumeangalia mahusiano, kunapokuwa na kutokukubaliana, how do you solve? Kumbuka ni health, dissent and disagreement. Mchungaji unasema hiyo hapana, Bwana asifiwe. Au mzee wa kanisa wanasema hiyo hapana. Lakini kumbe huyu unayemwambia hapana, yeye ameshuhudiwa kabisa na Mungu. Bwana asifiwe. Sio kama naeleweka eh? Kwa hiyo nilikuwa kiongozi wa maombi, nasema tusimamishe maombi. Huyu anaendelea kutiririka, anaendelea kunena. Je, amenikaidi? Je, ni mwasi? Sio kama naeleweka eh? Bwana asifiwe. Mchungaji anaendelea na liturgia pale. Mtu hapa anaanza kuomba, ananena kwa sauti kubwa kuliko ya mchungaji. Mnamtoa. Bwana asifiwe. Mnamburuza, mtoe huyo. Kumbe mwenzenu ananena, anaambiwa hilo dari linashuka sasa hivi. Hilo dari linashuka dakika 5 zijazo, na watu wote humu ndani watakufa. Anang'ang'ana, anashikilia mbingu dari hilo lisishuke. Nyinyi mnasema na anatupigia kelele, anatuharibia ibada. Mnamtoa. Bwana asifiwe. Watu tunauliza kwanza, yaani tunapoona kitu kiko abnormal, tunauliza kwanza au tunakwenda tuna taratibu zetu na akili zetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi magumu. Bwana asifiwe kabisa. Mchungaji mmoja anaitwa, sijui yupo, mchungaji wa Anglican anaitwa John Mwamazi. Huyo mtu alikuwa mmoja wa wafuasi wa mmoja wa waanzilishi wa Uamsho Tanzania. Anaitwa Edmund John. Ni mwanzilishi wa huduma ambapo nimekulia, nimelelewa kiroho, huduma ya nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo alikuwa na Edmund John. Siku moja Alifariki mtoto wa askofu au mke wa askofu. Wakati huo ni wakati ambapo kanisa uamsho ulikuwa unapigwa marufuku na kupingwa kwa nguvu zote na kanisa. Kanisa langu, Bwana asifiwe. Silitaji, Bwana asifiwe. Unaweza ukabuni tu, Bwana asifiwe. Lakini makanisa yote haya nini ya Kiprotestanti yote, uamsho umepingwa sana, wokovu umepingwa sana ndani huko. Siku hizi kidogo tumelegeza kamba, Bwana asifiwe. Uwezo ukashindana na mwenye watu wake na wokovu. Kwa hiyo Mungu akamwambia, nataka nijidhihirishe kwenye kanisa. Si unajua akifa mchungaji au mke wa mchungaji au mtoto wa mchungaji, kwanza siku hiyo wachungaji wote watahudhuria ule msiba, sio watahudhuria, lakini ibada siku hiyo hapa viti vyote tena sio wachungaji hapa, labda mchungaji mwenyeji ndiye atabaki hapa, watakuwa ni maaskofu, utazikwa na askofu akifa. Si mnajua jamani, Bwana asifiwe. Kama kaheshima hata kaka huko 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 kwetu pia kako, Bwana asifiwe. Kwa hiyo siku ile, kwa sababu wangekuwa hapo maskofu wakuu wa kanisa, nasema hapa hapa ndio nataka nijitukuze. Kaambia nataka nimfufue huyu mtu na nitakutumia wewe. Kwa hiyo akampa tenda, yani utume, mission. Si mnakumbuka eh? Mtume, utume na nini? Vitu vitatu jamani. Eh? Umesahau. Bwana Yesu asifiwe. Utume, ujumbe na umisheni. Mjumbe ni huyu jamaa. Ujumbe sawa, na kutuma wapi? Na kutuma pale mbele, nataka nimfufue mbele hivi wakiangalia. Sasa ana sita, maana ni mchungaji wa kawaida by then. Sasa amekaa hivi, watu wanaomboleza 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 mpaka ikafika siku watu wanatoa heshima za mwisho. Hajafanya. Yaani alitakiwa aseme fulani nyanyuka kutoka kwenye jeneza. Anaogopa. Watu wakabeba jeneza, wakaenda makaburini, akajipenyeza angalau basi. Yaani vimekwenda mpaka sasa lile jeneza linataka kushushwa. Sema basi hata usiseme, we nenda kaliguse tu hivi, kama umejikwaa alafu liguse. Si mnajua alikuwa Elisha eh? Elisha aliangukia nini mifupa yake ile. No. Kwenye kaburi la Elisha kuna jamaa walikuwa wanakuja wanazika. Yaani ni mtu amekufa. Sasa alipokuja pale wakajikwaa, ile maiti ikaangukia kwenye kaburi la Elisha. Jamaa akaamka akaenda zake. Bwana asifiwe. Upako wa mifupa tu. Kwa basi kaguse, akashindwa. Jeneza linashushwa. Analia kuliko mama mzazi, analia kuliko kama alikuwa ni mama askofu, kuliko askofu mwenyewe. Lakini sio kwamba analia uchungu wa yule, analia ameshindwa kumtii Roho Mtakatifu. Lile jambo lilimtesa kwa miaka mitatu. Limemtesa kweli kweli, yani hatia isiyo ya kawaida. Anafunga, naomba rehema, naomba toba. Akamwambia, unataka nikusamehe? Tukubaliane. Kila nitakachokuambia bila kujali ni wapi, ni wakati gani utakifanya. Utafanya? Nitafanya. Yule mchungaji alikuwa, kuna kipindi alikuwa hapa St. Bartholomew Anglican hapa hapo nani Ubungo hapa nyuma ya Ubungo Plaza. Niliwahi kuhudhuria ibada akiwa pale. Nimehudhuria ibada akiwa kule kanisa la Mtakatifu Nikolao, St. Nicholas Ilala. Ye katikati ya ibada, yani anaweza kawa ndio anabariki nini ile sakramenti, anaiweka chini, anasema Mungu ananiambia kuna mtu amevaa Mwanamke amevaa sketi ya kijani na blausi nyeupe. Mungu anasema amemponya. Unasikia kule mtu ye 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 mweleka, akiamka kapona. Au Mungu ananiambia hapa kuna mtu fulani usiku wa leo alipolala kimemtokea 1, 2, 3. Mungu anamtakaje hapa? Na ilikuwa ni very accurate prophecy. Unajua, naweza nikasema Mungu ananiambia kuna watu wanaumwa tumbo wakaja 7. Kuna mtu anaumwa tumbo wakaja 7. Hapo pana changamoto. Bwana asifiwe. Sasa sisi watu walitugia, anatuvuruga. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunamshtaki kwa askofu. Tunamshtaki kwa askofu. Huyu anafuati litugia, anahamishwa pale, anapelekwa pale, anahamishwa pale, anapelekwa pale. Anasema nyinyi mkitaka nitoeni kabisa. Lakini kibano nilichokipata kwa Mungu, hii ndio agano langu na ahadi yangu kwake, kwamba wakati wowote, mahala popote, atakachoniambia nitakifanya. Ndio ilikuwa condition ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati ambapo ile kusudi la Mungu likisimama, mtu atafanya hivyo vitu. Sasa huwezi ukamwita huyo naye ni nabii wa uongo au mkengeufu, si ndio? Nacho msisitizo wangu ni kwamba kuna vitu vya kipekee, sawa, vinavyotokea na ni rahisi kuviona au kuvisema kama haviko sawa sawa. Kwa hiyo tusitumie akili yetu kuamua au kuhukumu. That is the point. Sawa? Roho hupimwa kwa roho, sio kwa akili yako. Bwana asifiwe. Nikimaliza hapa kwenye huu mfano, nadhani niliwahi kusema tena. Ndugu mmoja alikuwa shemasi kwenye kanisa ambalo sasa hivi linaitwa CCC, sijui CC, sijui ni C3 zile. Bwana asifiwe. Vijana mtakuwa mnalijua. Kule wanakofanyia matamasha sana ya uimbaji. Ni kanisa la TAG, sawa? Amejenga ukumbi mzuri sana. Kwa hiyo hizi mara nyingi unaona hata kwenye YouTube kule yale wanakofanyika. Liko pale Upanga. Ukumbi mzuri sana wa kisasa. Sasa alikuwa pale, alikuwa shemasi. Ni Mhindi. Anaitwa Rafiki Deuji. Alikuwa ni kijana bado. Ni shemasi au mchungaji? Sahau. Lakini alikuwa mtumishi. Nadhani alikuwa mchungaji. Anataka kuoa. Kamuuliza Mungu. Mungu akamwambia kaoe huko kwenu. Yaani akaoe Mhindu. Ni wale jamii ya Wahindi wale wanakuwa na ndonya hapa wale. Alafu nguo zao wanawake zinaishia hapa, kitovu kiko nje. Kwa hiyo anaonyeshwa mdada wa kuoa ni yule, na yeye ni Mkristo. Kaomba, anakemea kwa jina la Yesu, toka mawazo mabaya. Akiomba naambiwa yule pale, akiomba naambiwa yule pale. Kashirikisha wazee wa kanisa, wameomba, wameomba. Sasa wao wanatumia akili. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaambiwa huyu huyu. Akaenda kwa mchungaji, wachungaji, baraza, kikao, shauri, kemea, funga. Mungu akamwambia yule. Alikuwa vizuri yani. Akamuoa. Alipomuoa akatengwa na kanisa. Bwana asifiwe. Alipofikia, ina maana sasa kwanza uwezo ukamuoa Kikristo, si ndio? Maana ni Mhindu. Kwa hiyo akaenda huko Uhinduni akapeleka posa, ina maana akaoa kwenye mila, yani unamuoa mpagani, harusi ya kipagani. Bwana asifiwe. Alipomaliza tu kumuoa, akaenda nyumbani kwake. Yule mdada akamwambia, nilikuwa nyumbani kwa wazazi, kwa hiyo nisingeweza kusema kitu, na ningesema kitu hii ndoa isingewezekana.
Kwa kuwa sasa nimetoka kwa wazazi, mimi nafuata imani yako. Twende kanisani kwako, utaratibu unaotakiwa ufuatwe, mimi nafuata imani yako, kaendelee na huduma yako. Kwa hiyo dada yule akaja, akafundishwa, akabatizwa. Shida ilikuwa ni utume wa yule jamaa. Tumeona juzi, tumesoma Biblia inasema, na walipokuja kujua ile neema iliyo ndani yangu, sawa, hao waliohesabika kuwa nini sijui wakuu wale wa mitume, si ndio? Yohana, Yakobo na Petro wakanipa mkono wa shirika, ili wao waende kwa waliotahiriwa na mimi niende kwa wasiotahiriwa. Yule jamaa umisheni au utume aliopewa ilikuwa ni kuwahubiria Wahindu wenzake. Sasa wewe unamhubiriaje Mhindu? Umeoa Mnyakyusa. Sijui kanaeleweka. Bwana asifiwe. Na injili yake haikuwa injili ya hivi eti crusade. Hakuna. Yeye alikuwa anaandaa chakula, inapikwa cheuro, kachori, yani vyakula vya Hindi, sawa eh? Cheuro, kachori, sijui nini nini nini. Kwa hiyo Wahindi wenzake wanakuja pale wanakula, kimaliza anawapa vipeperushi. Yesu anaponya na shuhuda, Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Unajua Wahindi wengi wana mandondocha nyumbani kwao, Bwana asifiwe, kwa ajili ya biashara zao. Baadaye jamaa anapiga simu, say, unaweza ukaja nyumbani. Kama za nani zile aliyemuita Yesu usiku. Nani anaitwa? Bwana Yesu asifiwe. Wahindi wengi walihubiriwa wakaokoka kwa njia hiyo. Mfano wa huyu jamaa ni kama ilivyotokea kwa Hosea. Hosea anaenda kaoe mwanamke kahaba. Hivyo ungekuwa mchungaji wake, Bwana asifiwe, ingekuwaje? Bwana asifiwe. Haleluya. Au mdada kwenye moms, si ndio? Kabisa kaolewe na mwanamume shoga. Shoga anajulikana, Bwana asifiwe. Si mtamtenga. Bwana asifiwe. Nataka kuonyesha sio vitu rahisi, sawa? Sio vitu rahisi. Na ni vitu kwa kweli, yani hata mimi, yani mawazo ya ghafla nitasema hapana, huyu kakengeuka mwenzetu huyu. Of all the people ndio kaolewe na shoga. Of all the people ukaoe kahaba. Lakini ametokea. Isaya kuna kipindi akaambiwa yeye atoboe nani ile kaptura, akatoboa. Akaambiwa miaka 3 alafu utembee bila viatu miaka 3 bea. Yani imagine mtumishi Mwakasege au mchungaji Rubadanja, Bwana asifiwe, anatembea katoboa nani. Kwanza mtamtukana, mtambeza, mtasema hawa ndio manabii wa uongo. Miaka 3. Baadaye mnamzodoa mtumishi wangu. Yaani hivyo ndivyo mlivyo nyinyi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni Mungu anataka apitishe ujumbe. Sijui kama nieleweka eh? Naongelea extremes ambazo hatuwezi tukazipinga, tukazitafakari kwa ile maanake Wakristo huwa tunakimbilia mtawajua kwa matendo yao. Sasa wewe ukiona matendo ya Isaya, Bwana asifiwe, ukiona matendo ya Hosea kaenda kuoa kahaba, tumshukuru Mungu.